Nyingi sana kuhusu mbegu, wenzangu wataongea nyingi. Mimi kwa sababu nataka kuongea kwa kuanzia kwenye ugunduzi wa mbegu, kuna hii misconception ambao wanasema tunatumia mbegu bora, improved seed, na tukifanya hivyo mbegu zetu za asili zinapotea. Kwa hiyo pamoja na sifa zake za hizi mbegu mnazosema ni improved, lakini tatizo lake litafanya zile mbegu zetu za asili zilizoko Kahama huko, zilizoko Tukuyu zipotee. Ukweli wa mambo sio hivyo. Breeder yoyote hamalizi kusoma, amalize university, ametoka Uingereza, akaja akakaa shambani akasema mimi naanza kubreed maize iwe hivi iwe hivi iwe hivi. La hasha, haifanyiki hivyo. Breeder anachofanya, anapata malalamiko kwa wale wanao wenye hizi mbegu. Anasema bwana, na mbegu yangu, lakini kuanzia mwaka jana nimeanza kuona magonjwa haya na haya yanaangamia. Nimekuwa na mbegu yangu, nimesikia Kenya wao wanapata tani 1 kwa mbegu, kwa nini mimi napata kilo 10 tu? Au anasema mimi ninayo hali ya udongo wangu sasa hivi, miaka miwili mitano ya nyuma nilikuwa napata, lakini sasa sipati tena. Sasa hizo ndizo changamoto zinazokuja kwa breeder. Anasema okay, nimesikia changamoto yako, nitaanza na moja moja, nitaanza kukutengenezea mbegu ambayo sasa tunaita improved. Nachukua hii ya kwako, naenda kuipanda, napanda hii nyingine, nazichanganya kuhakikisha kwamba hii sifa unaoitaka inahamia kwenye mbegu yako. Kwa hiyo hii tunaita misconception kwa sababu improved seed ni zile mbegu ambazo ni traditional za wakulima zilizokuwa na changamoto, wakazipeleka kwenye vituo vya utafiti, wakazifanyia breeding sasa, wakaziimprove kupata added trait, kupata sifa nzuri zaidi. Na wewe anachokupa ni improved seed, lakini mama yake alitokana na mbegu yako ya asili. Na ndiyo maana hiyo. Nilikuwa nasema tena ni misconception kwa sababu mbegu za asili, hizi changamoto tulizonazo sasa za climate change, ndizo zitaangamiza hizi mbegu za asili kuliko kuziimprove. Changamoto za sasa hivi kuna hali ya ukame wa muda mrefu, mbegu nyingi za asili zinashindwa kustahimili. Kwa hiyo ukiangazia hizi challenges, mbegu zetu za asili kila siku breeder atazitafuta kwa sababu kutakuwa na kilio kwamba na mbegu yangu sasa hivi kwa ukame huu haiwezekani, na mbegu yangu kuna extra moisture, kwa mfano sasa kuna flood, mpunga wangu huu haustahimili, siku mbili tu unaondoka. Kwa hiyo hizi climate changes zinafanya watafiti warudi kwenye hizi mbegu za asili na kuziongezea sifa ya kustahimili hizi changamoto hizi. Sio ukame peke yake, lakini kuna hali ya joto inaongezeka kwa digrii nyingi tu. Na hizi mbegu zote za asili hazikuwa zinajua yatatoka haya. Miaka 10, 15, hali ya hewa ilikuwa haibadiliki badiliki, lakini sasa hali inabadilika. Kwa zile mbegu za asili zinahitaji na zenyewe ziwe kama zinakuwa improved kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Lakini climate change pia inaleta wadudu ambao hawalikuwa hawajawahi kuonekana. Na kama ilikuwa yenyewe inastahimili wadudu wawili aina 2, 3, 4, sasa inakuwa subjected kwa aina tofauti ya wadudu ambao ule mmea unaweza ukashindwa. Kwa hiyo inahitaji pia kupata improved seed, kuziongezea hizi sifa hizo traditional seeds ambao zipo ili ziweze kuhimili hizi changamoto ambazo zitatokana na climate change. Lakini pia nasema ni misconception kwa sababu improved seed unaipatikana baada ya mtafiti kufanya kazi na kuibadilisha. Kama sio watafiti leo hii tusingekula mahindi, kwa sababu mahindi ya zamani yalitoka, it's a grass family, na mhindi ulitokana mama yake ni yule. Kama sio wataalamu wa kufanya breeding leo tusingekula mahindi, kwa sababu Mahindi hayakuwepo, lakini wakafanya utafiti. Kama unaona hapo katikati kuna mahindi mengine yana rangi nyeusi kama hii. Ugali wako ungekuwa na rangi hii.
Ataweza maudu. Ataweza maudu.
So, okay, that's good. Lakini sasa watafiti wakafanya kazi hiyo. Mengine mahindi unaona hapo katikati, pamoja na kwamba yana rangi nzuri, si hatuli rangi, tunaangalia nutritional kama yako vizuri na kwa hiyo baadaye akafanya utafiti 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 mpaka sasa ukapata mahindi yaliyoko meupe ambayo ndio tunakula sisi. Kwa unavyoona is development, mbegu ni technology, ni innovation. Ni lazima hizi mbegu zetu tunaziita za asili tuzifanyie kazi, zijibu soko linataka nini.
Ardhi ya kuseparate mita 400, kulikuwa na hoja kama hizo, ndio jamani. Sasa ndugu zangu, kuna issue za kitaalamu. Hivi leo ukisema unataka ulime mbegu mita 50, kuna issue ya uchavushaji, fertilization. Sasa unaweza ukajikuta unasema jirani yako kumbe amelima popcorn zile za kutengeneza popcorn. Wewe umelima hybrid unataka kuvuna. Umelima mita, unasema mbegu zako, ile popcorn yote imechavusha ndani zako. Unakuja kuvuna shamba zima una popcorn. You end up eating popcorn. Yaani hiyo mimi niliogopa kweli, nikasema hii lazima nijikumbuke nikisema. Kwa hiyo ile mita 400 ndugu zangu ina implication kubwa katika mbegu. Yaani hiyo ni protocol kabisa. Hata TOSCI wakija kutukagua, yaani jambo la kwanza TOSCI ukitaka apitishe mbegu yako ni distance. Anajihakikishia kwamba hapa hapana contamination. Vinginevyo tunaweza tukasema sisi watafiti tumetoa mbegu ya mahindi imekwenda kulima mashambani, mwisho wa siku mkulima anavuna popcorn. Hivi mheshimiwa basi utamwambia nini? Si atafunga tali yote. Ataifunga tali yote.
Kwanza nashukuru. Jina langu naitwa Jennifer Sumi, nafanya kazi kama mhariri mwandamizi wa mitandaoni, maudhui ya mitandaoni wa Azam TV. Kikubwa katika workshop hii hususan katika masuala au topic ya mbegu, tumejifunza kwamba kwanza watu wengi hawafahamu kwamba kuna utofauti wa mbegu na nafaka. Mbegu ni kile ambacho kitu kimezalishwa kimaabara na kisayansi zaidi ambacho kinakuwa na tija. Kwa hiyo tumekuja kubaini kwa kifupi tu kwamba Watanzania wengi au wakulima wengi nchini hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na mbegu bora ambayo inasaidia au inasababisha mazao ya kutosha na inakuwezesha pia wewe kuwa na manufaa na tija katika kilimo. Na badala yake tumekuja kubaini wakulima hao ambao wengi wako tunaita pembezoni mwa nchi, wao wanatumia nafaka, yani yale mazao wanaolima ambao sisi tunadai ni mbegu halisi au mbegu asilia, ni kwamba hazina ubora. Na ndio maana hata unakuta mtu analima ekari 5 lakini anakuja kupata kidogo, lakini yule ambaye ananunua mbegu, ingawa mbegu ni gharama kidogo, anaweza kalima eneo dogo na akapata tija ya kutosha katika mazao. Lakini kingine ambacho tumebaini, baadhi ya hawa ambao wanatoa hizi mada, tumekuja kubaini serikali haijafanya vya kutosha. Inajitahidi katika kusimamia kilimo na kuweka miundo mbinu mizuri, lakini kuna tatizo ambalo na wenyewe wamekiri la ukosefu wa uzalishaji wa mbegu bora hapa nchini. Tumebaini kwamba mbegu nyingi zinazotumika hapa nchini zinatoka nje, na hivyo kusababisha bei kuwa kubwa, na pia wakulima wengi hawatakuwa na uwezo wa kuzinunua kwa sababu ya zinakuja chache na mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo ni wakati sasa serikali ikawekeza zaidi katika uzalishaji wa mbegu na katika utafiti kwa kupeleka wataalamu nje, na pia kuongeza elimu ya mbegu, kwa sababu kumekuwa na myth, wazungu wanasema, lakini ile dhana potofu nyingi kuhusiana na hizi mbegu ambazo zinanunuliwa, ambazo hata sisi waandishi tulikuwa tunaamini hivyo kwamba ujio wa hizi mbegu ni tunaua mbegu zetu asili, lakini ukweli unabaki pale pale, hizi mbegu zinaboreshwa kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi ya masuala ya tabia nchi, mambo yamekuwa yakienda tofauti na kumekuwa na mambo mengi. Mtu analima ardhi, hajui hii ardhi inafaa kwa hicho kilimo anachokilima au la. Kwa hiyo Kwa yote tunatamani sana Wizara ya Kilimo iwe kama ndo wizara mama ambayo sasa iwekeze nguvu na kuwezeshwa kwa hali ya juu, hususan katika wataalamu wa kilimo, na kidogo siasa basi zipunguzwe.
Naitwa Ipiana Mwakasaka, nafanya kazi na shirika la AGRA Tanzania, nikisimamia investment za AGRA kwenye upande wa mbegu. Kimsingi swala la mbegu kama mnavyofahamu ni kwamba swala muhimu katika kilimo, na isitoshe kwamba serikali imepanga kwamba kufikia mwaka 2025 waweze kufikia asilimia 75 ya matumizi ya mbegu bora, na kimsingi ni kwamba kufikia 2030 tuweze kufikia asilimia 100, kwa maana ya kwamba uzalishaji wa mbegu kwa ndani. Sasa hii juhudi haiwezi kufikiwa bila kuhakikisha kwamba matumizi pia ya mbegu bora yanafikia katika kiwango kikubwa, na ndio maana tumeona ni vyema kuongea na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba wanafikisha taarifa sahihi kwa wakulima, na tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa na kuna kuwa na misconception kubwa ya matumizi ya mbegu bora, kwa maana ya kwamba wakulima kuna sintofahamu ya kwamba matumizi ya mbegu sahihi na mbegu bora ili mwisho wa siku kuweze kuongeza productivity. Kwa hiyo ndio maana basi shirika la AGRA limeandaa mafunzo haya kwa waandishi wa habari kuhakikisha kwamba wanapeleka taarifa sahihi kwa wakulima ili mwisho wa siku wakulima waweze kuongeza mavuno, waongeze tija kwenye kilimo na tuweze kufikia kwenye food security. Sasa hivi tunasema kwamba Tanzania imefikia almost more than 100% ya food security, lakini juhudi hizi haziwezi kuishia hapo bila kuhakikisha kwamba tunatumia matumizi ya mbegu bora kwa usahihi na pamoja na associated technologies.